Wanauliza kina mama, kwa nini kina mama maswali yao mazito mama zetu, kwa nini sisi wanawake, tuseme wakina mama, tuseme wanawake, ndio jina la heshima. Kwa nini sisi kina mama hatujaruhusiwa kwenda kuzika makaburini? Tunaiomba kuijua sababu ya kisheria hasa iliyotuzuilia sisi kuto kwenda makaburini kuzika. Hatuijui, wengine tunaambiwa tu msende huko, msende, msende. Leo kupitia Busati la Mtoro, kina mama waliokuwepo Tanzania na nje ya Tanzania wanataka kufahamu asili yake wao kukatazwa kwenda kuzika makaburini nini nini.
Alhamdulillah. Hii swali inakuja kwa nini kina mama sheria imezuiliwa kuzika makaburi, na mimi nauliza mbona kina mama hutoi adhana? Mbona kina mama hawasalishi wanaume?
Takbir.
Sasa jawabu itakuwa hii amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Muislamu yoyote, Muislamu muumini wa kweli lazima akubali amri ya Allah na amri ya Mtume hata kama hikma yake hajui. Hii katika namba moja ya imani, mtekeleze amri ya Allah. Sasa kwa nini tunafunga sisi? Mungu ana shida ya njaa yetu, lakini tunatekeleza amri ya Mungu.
Ana.
Sasa hii kwanza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim na ulama wengine wanataja hikma, wanasema kina mama ni dhaifu dhaifu, na hasa kama amekufa hii maiti yake tasikia vibaya, tapiga kelele, hawezi kustahimili. Ni maana sheria imemwambia akae pembeni. Lakini tabia hii hata katika mirathi, Sheikh wangu Sheikh Abbas, katika mirathi Sheikh Abdullah, watu wengi wanaamini katika mirathi kila mara kina mama anachukua nusu mwanaume. Sio sahihi, sio sahihi. Kina mama anachukua nusu ya mwanaume kama wako ndugu baba moja na wanarithi wazazi wao, lakini sehemu nyingine kina mama inazidi mwanaume. Natoa mfano, kafa mtu kaacha binti moja na hana mtoto wa kiume na ndugu zake wapo ambaye baba mdogo na ya binti.
Subhana.
Mali huyu marehemu binti yake atachukua nusu,
Takbir.
na ndugu zake 6 6 6 7 8 wanagawana nusu, imebaki.
Mashaallah.
Mtoto kafariki, yuko baba na mama atamrithi mtoto wao. Baba wa mama, mama anachukua nusu ya baba? Hapana. Walikulli abawaihi likulli wahid minhuma sudus, kila mmoja anachukua sudus.
Mashaallah.
Yuko baba na mama ni sawa sawa.
Allahu akbar.
Wasi asikuleteni akili katika sehemu moja tu. Sehemu nyingine inawezekana kina mama inamzidi kina baba. Umeelewa vizuri? Na kina mama wakati ndugu, kwa nini anachukua binti nusu?
Mashaallah.
Sheria imeamrisha wakati binti babake amefariki, huyu mtoto kachukua milioni 10 na yeye anachukua milioni 5, hajaolewa, sheria imeamrisha akae chini ya ndugu yake amlee.
Allahu akbar.
Hela yake yeye hatumii tena, huyu anamhudumia. Anakuja mtu takumwoa mwanamke huyu, anatoa hela au anachukua bure?
Natoa hela.
Anatoa hela tena, dhahabu mbele yake na barua ipo, sio? Na kila kitu analeta. Sasa hela yake hatumii tena. Sasa hii amri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kina mama asizike. Mimi nataka niongeze kidogo kutafuta kina mama akae na kina baba sawa sawa. Hii akili wa magharibi, kimagharibi hao akili yao ni tabia yao, ni mila yao. Allah hajaweka sawa kina mama na kina baba sawa hata siku moja.
Mashaallah.
Hata wakati unaenda boti au sehemu yote hoteli, mwandika toilet hii kina mama kina baba ni sawa.
Na kina baba.
Ushaona timu ya mpira kama ni wako sawa, kwa nini hawacheze kina mama kina baba pamoja? Utaona goli ngapi kina mama watapigwa. Wakati hapa nakwambia kina mama na kina baba ni haki moja tu. Sawa, haki moja, chezeze mpira pamoja, utaona hapa nani atachinja ndani ya baharini.
Sasa ndugu zanguni, hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria kama inakukataza kitu ina hikma yake, ina maslaha yako wewe.
Alhamdulillah.
Ama Sheikh wangu Shaban nataka niongeze, kuzuru kina mama kaburini ina khilaf baina ahli ilm. Iko wengine wanakubali, iko wengine wanakataa.
Baadhi ulama.
Naam, Shafiia wanaona makruh tu, sio haram. Hanabila wanaona haram, wengine anaona inafaa. Sasa ushahidi wao kila mmoja nini kwa haraka haraka? Wanasema mwanamke, watu wanasema mwanamke anaweza kuzuru kaburini, wanatumia hadithi Aisha ambaye dua ya kwenda kuingia makaburini, tunajua dua assalamu alaikum dara qaum, hii dua Mtume kamfundisha Aisha, sio hivi Sheikh Abdullah? Sasa kwa nini Mtume anamfundisha Aisha kitu dua ya kuzuru kaburini na yeye haifai kuzuru? Wanasema hivi. Kauli yao ya pili wanasema Aisha radhiallahu anha ameenda kufunga safari kumzuru kaburi wa ndugu yake Abdurrahman bin Abi Bakr.
Mashaallah.
Alikuwa amekufa njiani, anaenda anarudi kutoka haji. Na wengine wanasema haifai, wanatumia hadithi laana Allahu zawaratul qubur. Ni hadithi sahihi, Mungu amemlaani kila mama anaenda kaburini. Almuhim ina khilafu, lakini Shafiia wanaona kama kina mama umejistirika, haona vurugu, anaweza kwenda kufanya ziara. Maana yake wao wanaingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum ziyaratul qubur fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, fanyeni ziara kuburu atakumbusheni akhirah. Lakini masala ina khilaf baina ahli ilm. Yeyote anakuambia haramu ametegemea hadithi hii, yeyote anakuambia inafaa inategemea hadithi hii. Lakini Shafiia wanaona ambaye madhhabi yetu ni makruh, sio haram. Naam.